Mapeneza kama upo. Tafuta washoga yako mmoja kuja kusaidia. Yuko kwa dada mwingine. Mapeneza pia uje huku mbele usaidie. Mwenyekiti wa UWAKA, nitafutie mwanachama wa UWAKA ambaye sio kiongozi wa UWAKA, naye aje huku mbele. Hakuna Mapeneza ndio. Nimejaa chombo. Mwenyekiti wa UWAKA naomba nitafutie Mkude. Mkude nakuomba uje. Mkude. Naomba sasa nani? Baba paroko na mgeni rasmi naomba kisu. Keki inakatwa, nyosha juu kwanza. Tuibariki hiyo keki, nyinyi mapadri barikini hiyo keki. Atakayekula keki hii asiumwe tumbo wala asipate shida yoyote, pamoja na kuchanganya vinywaji ambavyo vilikuwepo hapa. Tushushe kisu taratibu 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 taratibu. Mbona mnapeleka haraka ni mapadri? Hamweki vitu taratibu taratibu, ndio maana hamjaoa. Taratibu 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 taratibu. Mbona mnataka haraka? Taratibu. Asante sana. Asante sana. Baada ya hapo naomba mkae pembeni. Fadha usichomeke hivyo, utaumwa kichomi. Tunaona kitambi hapa. Sawa, tuandalie keki. DJ, naomba tafute wimbo wa birthday. Naomba ndoo ya maji kwa ajili ya kumwagia paroko. Ndoo ya maji ya kumwagia baba paroko.
Amwagie maji matakani, mwagie maji. Simuona ametoa na koti, yuko tayari kumwagiwa.
Naomba wote tusimame tuimbe wimbo wa birthday pamoja.
Praise music.
Na yeyote anayesherehekea birthday mwezi wa 10 naomba asogee huku mbele. Anayesherehekea birthday mwezi wa 10 naomba asogee huku mbele. Yeyote anayesherehekea birthday mwezi wa 10 asogee mbele.
Nitaimba na kucheza na kucheza, washa mishumaa,
Wewe
weka keki juu ya meza,
anayesherehekea birthday mwezi wa 10 naomba asogee mbele hapa.
ila usinicheke.
Kama una birthday mwezi wa 10 naomba usogee mbele.
Aki mwana
Na wale wachache wa mwezi wa 9 mnaweza kuja.
na dumu la maji
Mwenyekiti wa parokia, naomba kae mbele pale.
Kapicha kako nitakapost
Mwenyekiti. Mwenyekiti wa msimamizi wa walei, mwenyekiti wa mkuu wa walei wote.
Rafiki zako tunasema happy birthday
Mwenye birthday mwezi wa 10 wa 9 naomba mje. Mwezi wa 9 wa 10 naomba mje. Haraka haraka kidogo tumalize. Mwezi wa 9 wanaparokia, mwezi wa 9 mwezi wa 10 mje. Acha. Chezesha bodi hilo.
Wameshonde walochelewa
Basi. Hatumwagi maji kwa design hiyo. Hapana. Mnaomwaga maji wote mje mbele.
Kukuza ukakua tunakupana keki kwa wema akulinde baba Maulana tumuombeane
Asante. Asante. Asante sana. Asante sana. Naomba mwenye baba paroko atamlisha keki mgeni rasmi kama shukrani kwa ajili ya kuja kwenye shughuli yetu hii, na vile vile mgeni rasmi atampatia keki baba paroko kama asante kwa mwaliko mzuri na furaha ya wanaparokia. Baba paroko, karibu keki kwa ajili ya mahubiri Jumapili. Shughuli mnayo.
Na misa zetu zitakuwa zinaenda live poa tu. Mpe keki mgeni rasmi. Asante sana. Baba yako kijiti unatupa ukimaliza wewe. Usilete mambo. Baba yako nini tena? Mgeni rasmi ndio anakulisha keki. Mwambie chagua kubwa kubwa kidogo. Asante sana.
Sasa kinachofuata, paroko atamlisha keki mwenyekiti wa parokia kuonyesha ishara kwamba nyinyi waumini wote ni wangu na nipo hapa kuwatumikia, na maombi yenu hayo niwepo miaka 5 itimie.
Na mwenyekiti baba, unaweza kula nyingine eh? Mwenyekiti pia naomba umpe baba paroko
keki kwa niaba ya hana shida, tutakupeleka ukabadilishe ukavaa ile ya Kihindi. Naomba baba sasa walishe keki wana birthday wote. Wote ambao birthday, wote wana birthday hapo. Mama sogea huko. Ngoja kwanza. Dada, yani wewe kaa kwa kule, awalishe keki ili picha wapate picha za ukumbusho. Wana birthday wote. Wewe kama tulikuita na hela. Njoo nipe maelekezo. Hamna shida. Njoo basi. Njoo nipe maelekezo.
Usiondoke hapo, msiondoke.
Asante. Baba yangu tuendelee. Mwana moyo wa Yesu huyo. Hii kubwa hiyo. Oh. Nafikiri kitamu.
Jamani, dada anapokea kama anapokea Yesu Ekaristi. Jamani, anapiga magoti. Jamani wewe. Jamani, na nyumbani nafanya
Wewe usipige picha hiyo. Hiyo picha usipige.
Alafu Simba na Simba mwenyewe kafungwa leo. Mama hata sambusa hajatoka.
Katibu wa jimbo, katibu wa jimbo. Katibu wa jimbo. Kusema kweli keki ni tamu. Keki ni tamu sana. Mr. Kalinga, kwa namna pekee kwa ajili ya wageni wote waalikwa, naomba upate keki. Mr. Kalinga, kama bado upo, kwa ajili ya wageni wote naomba upate keki. Mr. Kalinga. Yule dada mwanasheria kwa ajili ya wageni wote upande wa kina mama upate keki. Yule dada mwanasheria kama yupo.
Talasa, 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 talasa.
Kidogo.
Sasa talasa, talasa.
Upate keki.
Jamani, watu wachawi hapa. Naona dada kashaanza kupaa. Na baada ya Teresia anafuata Amon Esther Bernard Komba apate keki.
Amon anatoa shilingi ngapi? Amon anatoa shilingi ngapi?
Na keki hii ikishamalizwa kulishwa watu wote, naomba iende kwenye nyumba ya mapadri.
MC geuka kidogo.
Ngoja kwanza nachagua.
Hongera, unaweza mwenyekiti. Ulikuwa wapi? Mbona ukufanya kule? Mzee. Na ulikuwa na eneo liko pale nyuma kubwa tu. Mzee.
Tom
Ametususia eneo lile pale.
Mmejua kuninyosha. Yaani hapo nimeloa. Naomba nipotee dakika mbili tu afu narudi. Napiga picha hapo.
Serikali inatufuata kila siku.
Napiga picha.
Sasa tumejenga pale
Na wewe kwa sababu ulitunyoosha asubuhi. Zamu kwa zamu.
Uwanja umewekwa wameusajili mara
Sasa wapendwa, wamekuja kuniambia dakika za mwisho kuhusu hii keki, kumbe tulipaswa sisi tunaokula tutoe hela.
matumizi ya kanisa
Sasa ni hivi utaratibu, Jumapili ijayo sadaka ya tatu itakuwa kwa ajili ya keki. Tutakuwa na sadaka tatu, sadaka ya kwanza, ya pili, sadaka ya tatu ni kwa ajili ya keki. Tulipe deni, paroko hawezi kukaa na deni, na hii keki iende kwa nyumba ya mapadri. Asanteni sana, Mungu awabariki. Kamati ya chakula. Na wageni maalum, na kwa sababu niliwaomba tangu mwanzo wageni maalum, sasa hata mlipokaa kaa huko sijajua mmekaa wapi. Chakula, naomba tusikilizane basi hapa hapa hapa. Meza kuu, alafu kama unajua ni mgeni maalum, ulikuwa na kadi, ulikuwa na barua, alafu na makatekista. Baada ya hapo, kamati itatunyanyua. Chakula kipo cha kutosha. Tumechinja kuku 122 na hesabu yetu kila mtu apate robo kuku. Kuku amekatwa vipande vinne tu. Msiwe na wasiwasi, chakula kipo cha kutosha. Naomba kamati meza kuu, naomba tunyanyuke. Mgeni rasmi Baba Sulu pamoja na mwenyekiti tatunyanyua mmoja baada ya nyingine. Naomba viongozi mkusanye kadi hizo ambazo watu wanazo, naombeni kadi hizo zirudi. Umeandika hujaandika, naomba hiyo kadi irudi, ambao umepewa kadi tafadhali sana. Kamati, naomba mnyanyue watu baada ya watu kupungua, msiwasimamishe watu kwa muda mrefu. Mnapiga busu chupa kweli? Mbona kama haijafunguliwa hizi hapa haijafunguliwa.
Mengi nimeona, kama ni misongo ya mawazo, magonjwa nimepitia, ninazoea
Hapa kila kitu kiko vice versa. Kwa hiyo tubakie baadaye, maana una nusu plate unaweka mle ndani. Na huku kwingine huko tunapitia tu taratibu, baadaye mtakapokuwa moja 2 7. Mimi hapa nimekosa mpaka sasa hivi hapa sijazoea.
maumivu ya kudharauliwa, umasikini, kila siku inajipa moyo, ipo siku yangu tu, ipo siku, ipo siku yangu tu, na mimi ipo siku yangu tu, ipo siku, ipo siku yangu tu, na mimi nibarikiwe, anibarikiwe,
Maalum sio pale. 30 nimetoa huko. Kumbe hapo kuchelewa chelewa inakuwa shida.
Sasa wananisema vibaya, nami sishangai, najua ni ya wanadamu hayo. Ingawa sipati na ni kwa muda mrefu, siachi kuomba Mungu si kiziwi. Binadamu wema ukiwa nacho kwa sasa waniepuka, sina rafiki wa dhati. O, kama ni misongo ya mawazo, magonjwa mama nimepitia, ninazoea maumivu ya kudharauliwa, umasikini ni kila siku inajipa moyo,
DJ,
ipo siku yangu tu.
DJ. Wapendwa, naomba kama ulikaa kwenye meza na mtoto wako unapokuchukua chakula, nenda na mtoto wako. Swala la kufika mezani alafu nawaambia wapakuaji wakupe kuku wawili watatu, una watoto watatu, nenda na watoto wako wachukue kabisa chakula. DJ.
Nibarikiwe, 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 miaka imepita, unaombaga mtoto upati, utasubira maana yeye achelewi. Ona biashara imeandamwa mikosi upati, usimwache Mungu, waganga watakuponza. Mpo kwa ndoa ila nyumbani amani hakuna, msimwache Mungu, michepuko sio jibu. Umeugua, tumaini la kupona hakuna, usimtazame mwanadamu, siku yako imekaribia. Yeah. Najua haya, najua haya, najua haya ipo. Najua haya, najua haya, najua haya ipo. Misukosuko ya ndoa, mtoto anakusumbua, giza likiingia unawaza wapi utalala. Masimango mashemeji, ati huzai mtoto, masimango mama wa kambo, umemchosha nyumbani, usiwaze usiumie, najua yote yatapita, siku imekaribia, najua yote yatapita, nawe ubarikiwe, ubarikiwe, nawe ubarikiwe,
Yaani kuna jamaa mmoja hivi, bodaboda mmoja hivi anaitwa Rodrick. Hapa siku hizi wengine wanunua Keimani, wanunua Konyagi, wanunua nini. Si wewe ameanza kutengeneza kutana. Anasema wewe kizungumkuti. Au kumbe ajisingizia.
nawe ubarikiwe, ubarikiwe, nawe ubarikiwe.
Eh? Wewe unatoka Dar es Salaam. Sasa anakunywa. Ameniambia pale nipunguzie hii Konyagi.
Hauwezi kushindana, oh kushindana na mwanadamu mwenye kinywa. Hauwezi kushindana, oh kushindana na mwanadamu mwenye kinywa. Kama maneno yangekuwa yanaweza kutoboa mwili huu, ona sasa ningekuwa na vidonda mwili mzima. Vita ya maneno, kuna watu ni majemedari, ukisema mshindane, mbona mikono utainua. Kupigwa vita ni kawaida, isikusumbue.
Hapa hata lawama hapa.
Wewe ni mti wenye matunda, zoea mawe. Lia kidogo, nyamaza, ili uchungu uishe. Ukiendelea unawapa kichwa. Vaa silaha za imani, rejea vitani.
Halo.
Wasema wanajijua.
Familia ya Chiwamu
Au uongo?
50,000. Familia ya Emmanuel, John Emmanuel 5,000.
Kuna mmoja alishaanza pale akaniambia anasema sio nani nani.
Familia ya Fidelis 50,000.
Yaani huyo daktari anasema ndugu yangu mimi naomba kununua wewe.
Familia ya Judith 20,000.
Bado wala hata hujaelewa.
Familia
Nenda pale kwenye meza bado chukua kile kinga leta wakuja ambia
ya Innocent 100,000. Familia ya Zawadi Musa 20,000.
mbona asa unataka kujua vipi?
Familia ya Benjamini
Bado
100,000.
ni ukipiga kofi. Mtu akataka nikwambie.
Familia ya William Mugarula 50,000.
Pale kufuata sasa basi mbona simama pale. Ndio chomoa tu chomoa tu.
Nasemaje, nilikuwa natafuna ile kama nchini hivi bila kupeleka nyumbani,
Familia ya Christina 20,000. Familia ya Avelina Nyanguru 20,000.
kama ni kwenda mtaani, tuna mtaani na mimi ningepata siku atakualipa.
Familia ya Emmanuel Selemani 20,000.
Kuna siku moja nimewahi kuingilia sherehe moja hivi boda pale.
Familia ya Dismas Yohana
Na mimi nilifuta ile
Wakasema mwana kamati huyu.
30,000.
lakini mwanangu mimi alinipigia simu emi
Familia ya Cornel
wewe
20,000.
jamaa yako kama chaka
Familia ya Salome
njoo mtoe na yote ndio kamati kwanza
50,000.
jamaa chaka limevamiwa hatari.
Familia ya Esther na Mate 10,000.
Bwana sio kunitoa katoka mwenyewe, mimi simwezi, itakuwaje pale?
Familia ya Marisela
Alipita Dula. Dula sikia tu wewe kwani si wa kwangu mimi?
30,000.
Sisi tuna nguvu.
Familia ya Maulus Joseph 1,000, 10,000.
Huyo mbeni huyo huyo mchanganya huyo sasa hivi
Familia ya Anna 50,000.
Mwenyewe amewaka.
Mfuko mmoja wa simenti. Asante sana.
Amelala.
Familia ya Paulini Ndomba
Muda
Kumbanga
70,000, mifuko miwili ya simenti. Mungu akubariki sana.
akidula Kristo wanakumbanga elewa unalewa na kutoa wanatoa elewa, lakini upande huu makamati walewa na kama kulewa kumake choyo
Familia ya Vitalisi 50,000. Familia ya Victoria Thomas 10,000.
Nao mabazia
Familia ya Benedikti Kweka 50,000.
Pambana
Familia ya Sara Isaac 10,000.
yaani sijafanya chochote, lakini tumepambana hii ndio tumetoka hapa kwenye dukani saa 12 kasoro
ndio
Familia ya Eileen Geoffrey 30,000.
asubuhi
Ngoja nile kidogo.
ndani katuelewani.
yaani mpaka hizo mtu chai tumekunywa hapa hapa, chakula tumekunywa hapa hapa. Leo baba mwenyewe amenipigia simu. Nikopo naye kama hiyo muda fulani.
Nakupigia.
Sio kwa na issue yake. Sasa ba kuna kama neema hiyo uchaguzi. Ningekupotea mimi na mdai. Yule bwana mdogo yule tumekubaliana mle ameweka kreti moja na ameweka nusu nusu kreti. Mimi naambia kule nimeweka kreti moja. Nasubiria mkishamaliza kwa vijana hapa sisi wameweka maji. We. Na huu watatu sio fala.
Wewe
Wewe koko langu. Wala. Ngoja tunaangalia utaratibu wenyewe ulivyokuwepo. Umekaoma kuwa tupu bwana. Sasa nitakuwa mudi ya manyoko.
hata
Tuelewani. Hakuna. Lakini muwe huyu.
Shika mtu.
Familia ya Julia John.
I have a dream, a song to sing, to help me cope with anything. If you see the wonder of the
Sifu Yesu Kristu. Tukiwa tunaelekea ukingoni, kama nilivyotoa ufafanuzi mwanzo, nilipokea kadi nyingi sana. Hizo kadi nikawa nimewapatia mhasibu kwa ajili ya kuorodhesha, na hizi za awamu ya pili ndio ambayo nimezisoma. Sasa bado anamalizia zile za awamu ya kwanza, ila pia si vibaya kama hujasikia jina lako basi ni vyema ukaja ukasema muda huu wakati watu wanakula. Kuna mama yangu hapa pia nimesikia nawe. Wote ambao unajisikia kuja kusema au nyosha mkono nikuletee mic. Ulishatoa. Halo mama. Mama Ponela, Ponela, Panela, Ponela, Panela. Umependeza. Jesus. Mama Deo. Kwa kweli umependeza. Na Baba Paroko, naomba kwa sherehe hii paroko, tafuta mfadhili. Waumini wote wanaosali asubuhi, nimehesabu hapa hawafiki 60. Upande wa kina mama wanakuwa 18, 19, upande wa kina baba 15. Watafutie misalaba. Watafutie misalaba waweke nyumbani kwao. Hiyo ndio zawadi yako ya birthday. Karibu mama. Kadi yako sijaiona, afu nawe mwenyewe sikukuona hapa mbele.
Moyo Mtakatifu wa Yesu, Mama Maria,
Mama wa wote, Mama Maria,
mama wa wote, Ave Mimi kwa upande wangu ninamshukuru Mungu kwa siku hii ya leo, na zaidi ninamshukuru Mungu kwa kunipa nafasi ya kuweza kusema lolote kwa wakati huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, sijui kwa wapi, Mheshimiwa Baba Paroko, mimi na familia yangu tumeandika kadi, lakini nimejikuta na wiwa kusema lile ambalo moyo wangu unanituma. Tutachangia katika ujenzi huu kwa nguvu zetu zote, kwa akili zetu na kila kitu tulicho nacho, ili kuweza kutimiza ile lengo ambalo baba yetu amelifikiria. Kwa leo tunaahidi kuchangia milioni 2 na sasa hivi tutatoa 500,000. Asante.
Mama, samahani kidogo. Baba Paroko, hebu picha, mtu anatoa milioni 2 afa asipate picha na wewe. Wapi mama? Picha paroko, mwenyekiti usikae wa parokia. Mwenyekiti wa parokia usikae. Pius yuko wapi? Pius. Kwanza ni mwenyekiti wa parokia, nani kwanza ni paroko, mwenyekiti subiri kidogo. Na mama na Pius yuko wapi? Achangamka picha. Haya, Pius uende hapo na mwenyekiti sasa wa parokia. Pius kaa kule kwa mama yako. Picha nzuri sana, milioni 2 mwenyekiti, alafu isipatikane picha au uongo. Alafu na picha ya tatu na mimi nionekane kwa hapa katikati. Kama una 500,000 unaweka picha hapa na mwenyekiti, mwenyekiti usiondoke na paroko. Kama na wewe ulichangia hapo alafu sijasoma kumbe umetoa 500,000 kuendelea, njoo upate picha na paroko na mwenyekiti. Paroko umeenda? Samahani sana. Sawa.
Kamati tendaji, Kamati tendaji ya parokia, katibu, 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 katibu. Kamati tendaji, blaza. Picha hapa kamati tendaji, blaza, njoo mara moja, njoo mara moja blaza.
Siache nafasi, tunani kidogo tuibane picha.
Basi wewe mnaangalia pembeni. Mtabasamu basi. Bado nani hapa? Nani? Mwenyekiti msaidizi uko wapi? Mwenyekiti msaidizi, simeita kamati tendaji jamani. Mambo mengi. Majukumu hayo unagawa. Wawaka wewe, chakula wewe. Blaza tabasamu basi. Blaza, blaza. Asante sana. Asanteni sana. Viongozi, tuonane baadaye au kesho asubuhi baada ya misa, kwa sababu jioni nasafiri. Sasa narudi kwa miguu.
Tufungie mkanda basi.
Naomba mwenyekiti wa parokia uzungumze neno, utakulisha baba paroko kwa neno na baraka, na baada hapa tutacheza muziki.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Niendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetubariki, aliyetulinda toka mwanzo mpaka tunapofikia mwisho wa shughuli yetu. Niwashukuru nyinyi nyote, wageni waalikwa pamoja na wanaparokia waamini wa watakatifu mashahidi wa Uganda kwa umoja wenu, kwa ushiriki wenu katika kuendelea kulijenga kanisa letu. Niwashukuru wana kamati ya harambee ambao wamejitahidi kwa hali na mahali. Hata mnavyoona yote haya yanapendeza kwa sababu ya kamati ya maandalizi. Nao kamati ya maandalizi wameweza kujikusanya na wakapata jumla ya shilingi 1,525,000. 450,000 zimewekwa benki account na 1,075,000 ni keshi taslimu. Basi niseme asante sana wana kamati kwa kazi njema na ninawapongeza, hongera sana. Bila kupoteza muda, hii kazi tuliyoianza au tunayoendelea nayo ni yetu sisi waamini watakatifu mashahidi wa Uganda. Wale wanaotukimbilia basi tunawashukuru kwa kuwa wanatuunga mkono, lakini kazi hii ni ya kwetu sisi sote. Tuongeze bidii katika kujitoa, tumwombe Mungu ili aendelee kutusaidia kupata mahitaji ya mkate wa kila siku na fedha za kumtolea ili kulijenga hekalu la Bwana. Nimalize kwa kusema asante sana, karibuni sana Maguruchila. Naomba nikabidhi mic kwa baba paroko.
Samahani, kuna kitu tumekisahau kabla ya paroko. Namwomba Joseph Mtina.
Wapendwa, kazi yote ambayo umeiona pale ni ndugu yetu na Mkristo mwenzetu na muumini wetu wa hapa, ndugu Joseph. Angalia picha basi ndugu yangu, alafu tabasamu. Yeye ndiye ambaye ameshughulika mwanzo mwisho kuandaa hii shughuli yote, na yeye pia ni AT. Kwa hiyo kama mtu yoyote ambaye una kazi yako yoyote ya namna yoyote kwa namna hii, Mkristo mwenzetu, muumini mwenzetu yuko hapa. Lakini pia kuna mama wa chakula, tuna watu wa chakula hapa ambao nao wamefanya kazi, ni wanaparokia wenzetu. Tuna mafundi seremala ambao wako hapa, mafundi ujenzi ambao wako hapa. Shida tulikuwa tuna mwanasheria kwa parokia, sasa tumeshamuona naye yuko hapa. Kwa hiyo tuna kila katika parokia yetu, tuna kila ya aina ya idara, kila aina ya idara, na wapo pia waumini wenzetu wanaofanya kazi serikalini wako hapa. Kwa hiyo kumbe, kwa namna moja ama nyingine, baparoko hauko peke yako, na lile ombi la ile jumuiya naomba litimie miaka 5, alafu baada ya hapo. Asante sana Baba Paroko, karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, mimi nitumie nafasi hii ya usiku sana. Saizi hapa ni saa 5:00 kasoro dakika 3. Kuwashukuru sana nyinyi wote ambao mmejitoa kuja kwetu na kuja hapa parokia Magumuchila kwa ajili ya mambo yote yaliyofanyika. Nitumie nafasi hii pia kuwashukuru wanakamati wote wote, kamati ya muziki, kamati ya mapambo, kamati ya vinywaji, kamati ya chakula. Ninaamini kwamba watu wote mmefurahi kiasi cha kutosha. Wale ambao wanakaa Vigangoni, kuna gari kwa hapa imeandaliwa kwa ajili yenu, wala msitafute pikipiki wala bajaji, itawapeleka mpaka huko mnakokaa. Kwa hiyo niwaombe mkae chini mtulie, gari itawapeleka watu wote na Matunu mtapelekwa Marika kama mpo, mtapelekwa Maili Sita, mtapelekwa na Ngose pamoja na Kisegu pia mtapelekwa. Kwa hiyo niwaombe muwe na amani, mtulie, msitafute bodaboda wala pikipiki kwa ajili ya kuwapeleka huko mnakotaka kwenda. Kwa shukrani zangu wapelekeni wana Kigango wote ambao wamewatuma nyinyi kama wawakilishi kuja kuwakilisha hapa na kwa zawadi zote mlizotoa. Ninawashukuru sana. Asanteni sana kwa upendo wenu, asanteni sana kwa moyo wenu, na pia hasa moyo wa shukrani ambao mnaonyesha kwa ajili ya parokia. Mungu aendelee kuachia nguvu. Mimi naamini sijachoka na nitakuwepo sana tu. Lile ombi ambalo nilikuwa namshawishi hapa aliyetumwa na Baba Askofu, nikamwambia usiende kumwambia kwamba Kristo amesemaje, akasema naenda kumwambia. Sasa kama naye amenisaliti, Lakini ninafurahi sana kuwepo pamoja nanyi sana, na mtambue kwamba nawapenda kuliko upeo. Nawapenda sana sana sana. Mimi naamini haya ndio maisha yangu na ndivyo ninavyoishi na ndivyo jinsi nilivyo. Naamini nguvu zangu napata kutoka kwenu, na ndio maana msinichoke. Kusema ni kawaida yangu, mimi waga naongea sana, lakini nikiona vitu vya tofauti naongea sana sana sana, lakini yote kwa sababu ya upendo. Kama mtu unaona unataka kumshauri chochote umpendi, niache nikadondokee mbele hapa, kwa kuna shida gani? Mimi nanihusu, lakini hilo jambo mimi kwangu halipo.
Unafiki kwangu haupo, wapendwa, niwaambie. Kinachoongelewa mezani ndicho ninachoongea barazani. Hiyo moja. Mbili, wapendwa, niwaambieni ukweli. Nilikuwa nimefanya hivi makusudi. Nilifanya hivi makusudi kabisa katika maana kwamba lengo ni kukusanya michango ya shule, ni kweli, lakini pia ni kumshukuru Mungu katika maana kwamba tumekaa toka mwezi wa kwanza tunadaiana kuhusu zaka na sadaka, zaka na sadaka, zaka na sadaka. Ifike mahala lazima mimi pia nirudishe shukrani kwenu. Moja kati ya shukrani ambayo nimeifanya ni hiki ambacho mnachokiona. Nilitenga nikasema basi tufanye hili tukio katika maana nyingine, lakini ukweli ni kwamba ni kama kuwashukuru kwa yote ambayo mmeyafanya. Wasiokuja imekula kwao. Hilo ndio lilikuwa lengo langu, na nilikuwa naomba sana umeme usikatike. Ulikatika, nikasema Mungu wangu, mbona unataka kuniaibisha hapa sasa hivi? Baada ya muda mchache umeme ukakatika. Lakini kwa kweli ninawashukuru. Hii ni sherehe pia ya parokia. Kama ni sherehe ya parokia, maanake kama hakuna mtu ambaye hajanywa, kila mmoja amekunywa, amekula, na tuna sababu ya kukaa pamoja, kuzungumza, kuongea, kufikiria nini tunatakiwa kufanya. Hilo ndio jambo la maana. Sio kila siku malalamiko tu, asubuhi, mchana na jioni, malalamiko tu, inakuwa ina maana. Kwa hiyo niwashukuru sana wote kwa nafasi zenu, mmeacha shughuli zenu, mmeacha usingizi saa 5 kuelekea saa 6, tuko hapa pamoja na nyinyi, yote kwa sababu ya upendo. Hakuna shughuli nyingine zaidi ya hiyo, wapendwa. Mimi niwashukuru kwa kila namna na kwa kila jambo ambalo mnalifanya. Mungu aendelee kuwatia nguvu. Wenye matatizo basi wapate nafuu, wanaoumwa wapone, ambao wako hospitalini basi warudishwe nyumbani na waendelee na maisha. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Asanteni sana katika yote.
Asante sana. Baada ya neno, naomba baba tupatie baraka. Tutapata baraka, sio maana tuondoke. Na ile kamati ya vinywaji, kama kuna vitu ambavyo vimebaki tuvipitishe huko. Hatuna maana baada ya baraka muondoke, hapana. Na bado viongozi wetu wanafanya mahesabu. Kama wale ambao wataendelea kuwepo basi watasikia ambacho tumekusanya na ahadi. Lakini pili, wale tunaosali asubuhi, kesho misa saa 12:30 asubuhi kama kawaida yetu tunapaswa kuwepo. Karibu baba kwa baraka, tusimame. Tusimame wote.
Naomba tusimame. Msaada wetu katika jina la Bwana. Bwana awe nanyi.
Awe rohoni mwako.
Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Nendeni na amani ya Kristo.
Tumshukuru Mungu.
Niwatakieni usiku mwema.
Asante na kwako pia.
DJ, turudishe Uswahili.
Unaona wazee wanaburudika.
Geuka huku basi.
DJ. Hello? Vijana, vijana. Nimepata tangazo kwamba vijana mnapaswa kuingiza viti ndani. Kipindi mnaendelea kucheza, vijana chukueni viti viingie ndani. DJ.